Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International Online, elimu kwa wote. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wewe ambaye umekuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, na kusihi endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini. Facebook Sheikh Sharifu Majini, YouTube Sheikh Sharifu Majini. Lakini pia usisite kushare na mwenzio katika kila mada zangu ambazo utakazoangalia kote duniani. Najua nina wagonjwa Paris, London, Istanbul, sehemu mbalimbali, Amerika, Canada, Uingereza na maeneo mbalimbali katika bara la Afrika na nje ya Afrika. Watu wengi wamekuwa wakinifuatilia, na wale ambao wamekuwa wako ndani ya Tanzania, nawasihi sana muendelee kufika ofisini kwangu kuendelea kupata dua na visomo, na kila Jumapili tunakuwa na dua. Wale ambao mko nje ya nchi mnaweza mkatupigia kwa WhatsApp call, namba zipo hapo, ili muweze kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu ndani ya YouTube na pia katika dua za Jumapili tuanze kuwaunganisha. Usisahau kuchangia dua yetu kubwa ya ngamia endapo Mwenyezi Mungu atatujalia na kiasi kile ambacho tumekikusudia kikaweza kutimia. Ndugu zangu, leo nitakuwa na faida kubwa, nitazungumzia majani ya kivumbasi. Kivumbasi kama kivumbasi ni majani ambayo yapo kwetu Afrika, mitaani yanapatikana. Kwa hiyo ambayo uko nje ya nchi, popote pale duniani, kama majani hayo yana uwezekano wa kutumwa kwa njia DHL au kwa njia ya Sky nini ile ambayo wanatuma mizigo, kama watakubali njia hiyo, basi ni bora ukafanya juu chini na wewe utumiwe majani hayo uweze kuyapata, kwa sababu yana faida kubwa. Kiko kivumbasi ambacho tunasema ni kibichi na kiko kivumbasi ambacho tunasema kwamba kimekaushwa. Sasa somo hili ni muhimu sana. Kivumbasi ni dawa inayotumika dunia nzima, na haswa dawa hii ya kivumbasi watu wa India wamekuwa wakiitumia sana majani haya ya kivumbasi. Na kivumbasi kipo aina tatu, lakini katika kivumbasi aina tatu kipo kile ambacho kina harufu kali na kipo ambacho hakina harufu kali. Sasa tunapozungumzia katika faida za kiafya, kivumbasi kwanza kabisa, moja, inatibu kisukari. Kivumbasi hutibu sukari kwa haraka sana. Majani ya kivumbasi yanatibu kisukari kwa haraka sana. Lakini pili, kivumbasi inaweza ikatibu kitambi. Kwa wale ambao wenye matatizo ya kitambi, kitambi inatibu. Na wale ambao wenye matatizo ya magonjwa ya tumbo, kivumbasi kinatibu. Lakini pia watu wasioona siku zao, kivumbasi hutibu hilo tatizo. Kwa watu ambao wana matatizo ya siku zao, kivumbasi inatibu tatizo la siku. Unaweza ukachemsha majani yale ukapata kikombe kimoja cha glasi ya kivumbasi ukanywa asubuhi na jioni. Kwa mwanamke, kwa mwanaume ambaye ana tatizo la tumbo kwamba anataka apunguze kitambi, anaweza pia akatumia majani ya kivumbasi katika kuchemsha na kuweza kunywa. Lakini pia kivumbasi inatibu matatizo ya mtu ambaye anakosa choo au anapata choo kwa tabu, kwamba choo chake ni cha tabu, kivumbasi inatibu. Lakini kwa mtoto mchanga asiyepata choo au anayeumwa tumbo, basi mpe kijiko kimoja cha juisi ya kivumbasi. Unachemsha na kuchanganya na kuweka juisi ya kivumbasi, alafu unampa mtoto wako, unamnywesha kile kijiko kidogo cha juisi ya kivumbasi. Lakini nyumba yenye vituko vya kutembelewa na vitu au haina amani au walalaji wa humo kupata ndoto mbaya mbaya, unachukua kivumbasi kikavu, alafu kishachukua kivumbasi kikavu unafukiza moshi katika chumba, unafukiza moshi katika chumba. Kile kivumbasi unachukua kikavu, alafu ule moshi wake unaufukiza katika chumba, basi Yule jini ambaye au zile ndoto mbaya ambazo zinaingia katika nyumba, basi kivumbasi majani yake yanafukuza ndoto mbaya na yanafukuza majini. Hiyo moja. Lakini pia kivumbasi huondoa nuksi mwilini. Kwa mtu ambaye ana nuksi mwilini, hapati kazi, hapati biashara, hapati mume, hapati maendeleo, hapati pesa, unachukua kivumbasi kwa ajili ya kuondoa nuksi na kuleta mvuto katika biashara, lakini na kuleta mapenzi. Unaweza ukaogea, unaleta mapenzi, unanuia. Kwa kumnuia mpenzi unayemhitaji, unatumia kivumbasi kwa kunuia. Na kingine, jifushe na kunywa siku 21. Kivumbasi unajifusha, alafu utakunywa yale maji kikombe kimoja siku 21. Ukinywa siku 21 utaona maajabu ya kivumbasi, maajabu ya majani ya kivumbasi, maajabu yake ndani ya siku 21. Kama ulikuwa upati kazi utapata kazi. Kama ulikuwa upati mume utapata mume. Kama biashara ilikuwa imeyumba itatengamaa. Lakini pia maajabu ya kivumbasi ni kuvuta wateja. Pigia deki katika nyumba yako, kwenye biashara yako. Unaweza ukamwaga mwaga matone ya yale maji ya kivumbasi, utaona maajabu makubwa sana katika nyumba yako. Ukichanganya na manyoya ya kuku, yale manyoya ya kuku na ya mbuzi, basi ukimfusha mtu aliyedondoka chooni au mtu mwenye degedege, anapona kabisa. Chukua manyoya ya kuku, chukua na manyoya ya mbuzi, chukua na majani ya kivumbasi, alafu mfushe mtu ambaye amedondoka chooni, amekutana na yale majini ambayo yanaitwa khubuthi na khabaithi, yale majini ya chooni. Basi kivumbasi kinafanya kazi na maajabu makubwa. Yule mtu ambaye mwenye degedege au ana uchawi ameanguka chooni au amepata stroke, ukamfusha, lile jini ambalo limekaa katika mishipa na mirija ya damu linaondoka moja kwa moja. Hayo ndiyo maajabu ya majani ya kivumbasi. Faida kubwa sana. Kivumbasi hutibu kizazi kilifungwa kwa kiuchawi. Kizazi ambacho kimefungwa kiuchawi, kivumbasi kinakutibia. Wewe ambaye umefungwa uzazi uchawi na haujapata mtoto, basi njoo utatibiwa kwa kivumbasi. Kivumbasi na unga wa sembe ni kinga ya nyumba, usafisha pia nyumba. Chukua unga wa sembe, chukua na kivumbasi, changanya pamoja, pigia deki au fagilia unga wa sembe kwa ajili ya kukamata wachawi. Kivumbasi pia kinatumika kwa ajili ya kukamata wachawi ndani ya nyumba, wafunge, wagaragaze. Hayo ndiyo maajabu ya kivumbasi. Utamkuta mchawi wako asubuhi amekamatika na amenasa katika nyumba yako. Kivumbasi na kunde mbichi. Unaweza ukapata kivumbasi na kunde mbichi, ile punje yake. Chukua punje saba. Punje saba na kivumbasi, ufungua kifungo cha mwanamke asipate mimba, asiyepata mimba. Yaani mwanamke ambaye hajapata mimba, chukua punje saba za kunde, chukua na kivumbasi, alafu unaweza ukatumia zile punje kusaga. Ukishazisaga kwa pamoja unaweza ukachoma au ukajifusha, zinafungua kwa mwanamke ambaye amefungwa mimba. Kivumbasi kina faida nyingi sana. Hata kwa chooni unaweza ukafusha kwa majini yanayokaa chooni. Fusha chini ya kitanda, fusha katika biashara yako, fusha katika nguo zako, fusha katika nguo ambazo unataka utoke nazo kwenda sehemu inayostahili, fusha siku ambayo umeahidiwa jambo, fusha siku ambayo unataka kupeleka sehemu kitu chochote, aidha posa au nini. Majani ya kivumbasi yana miujiza mikubwa sana, haswa kwa akina mama ambao wanasumbuliwa na matatizo makubwa na matatizo mbalimbali. Ndugu yangu mpendwa, hiyo ndio faida kubwa ya majani ya kivumbasi. Endelea kunifuatilia Sheikh Sharif Majini, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, endelea kushare na ndugu yako anayeteseka. Nimekupa faida ya majani ya kivumbasi na namna ya kuyatumia na maajabu yake, utapata faida kubwa sana. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.